Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Muhammad Ahmad Muhenga, shekhe wetu wa wilaya yetu ya Kinondoni. Kwanza ujue mtaa huu kwangu mimi ni mtaa wa Laila, mtaa wa Laila ambaye Bwana Kaisi alipokwenda Al-Kaaba kutufu, watu wanasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yeye alisema Allahumma la tahrimanni hubbaha warham abdan qala amina. Ndo mtaa huu. Masudi Feruzi anajua. Mheshimiwa diwani wetu Shekhe amenambia tuombeane dua. Wa kwanza kukuombea dua ni wewe, kwa sababu ndio diwani wetu na kiongozi wetu, na kuombea Mungu akusaidie uwezo zaidi wa kuongoza kata yako vizuri, ili wananchi wa kata hii wanufaike sana na wewe. Na kwa kuwa unaonesha ungali kijana, basi Mungu akupe sana katika uongozi huo, ila ukihama chama chenyewe sikuungi mkono na mpaka wake. Kwa hiyo tunakuombea dua sana wewe na wasaidizi wako. Tunachotaka haya mambo mazuri ambayo tunayatumia, barabara nzuri, kila kitu kizuri. Lakini Waislamu, nataka niseme kitu kimoja kwamba kuna usemi wa kisasa sasa, na pengine ni wa zamani, lakini pengine ulifahamika vibaya, mtu kutokuwa na kinyongo. Ile kutokuwa na kinyongo isiwe ala itlaqihi, usiwe na kinyongo kwa mambo maalum, lakini mambo mengine lazima mtu uwe na kinyongo. Haiwezekani mtaa wetu kama huu mzuri, mtu anaharibu mazingira ya mtaa huu, anamwaga maji ovyo barabarani, anamwaga taka ovyo barabarani, hatunzi, hafati utaratibu wa usafi wa mtaa huu, halafu tusimwekee kinyongo, inakuwaje? Haiwezekani. Lazima mtu huyo tumwekee kinyongo na tutafute njia ya kumnyosha. Hanyosheki, zitafutwe njia za kisheria zifuate, yani sheria ifuate mkondo wake, lakini kinyongo moja kwa moja kisiwepo, mie sikubali, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema awthaqu ura alislam alhubbu fillah, halafu walbughdhu fillah. Hii albughdhu fillah na kinyongo, mtu karibu kwa Mungu lazima huyu tumwekee kinyongo. Nitakuja hapo, tieni mstari kidogo nikwambieni Mheshimiwa Diwani, tulikuwa sisi baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alishika madaraka ya kuongoza dola ya Kiislamu. Kulikuwa na dola ya Kiislamu kama ilivyokuwa kulikuwa na dola ya Kirumi ya Kikristo, na kulikuwa na dola ya Kifursi ambao waabudia moto. Baadaye, baada ya dola hizo ikaja dola ya Kiislamu. Wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuondoka Mtume Muhammad, akaja sahaba wake, mwanafunzi wake mkubwa, rafiki yake Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Madina Palikuwa na maisha ya kijamii aliyoyajenga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuanzia uhuru wa kuabudu na kila mmoja kuamini dini anayoitaka. Mtume alikuwa anaishi pale Madina, kulikuwa na watu wa dini nyingine ambao ni wa Mayahudi. Hapakuwa na Wakristo, lakini kulikuwa na Mayahudi Waisraeli, wana wa Israeli. Yahudi mmoja wakati wa Sayyidina Abi Bakr alitamani kuingia katika Uislamu kwa khiari yake, lakini akataka ajue akhlaqi, tabia, maadili ya huyu Muhammad, maadili yake. Umeona Mayahudi alivyokuwa na akili, anataka ajiunge kwa mtu kwanza ajue maadili yake. Sisi Waislamu tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun arid. Akikujieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake na maadili yake. Kwa hiyo maadili ni muhimu sana, tabia njema ni muhimu sana. Sayyidina Abi Bakr kaulizwa na Yahudi, e bwana, niambie maadili ya Muhammad. Yahudi kama alivyotupokea huku, kuna mtu anaitwa Al-Faqihu Al-Barzanji. Huyu mwenye Barzanji alikuwa faqih min al-fuqaha, lakini akazidiwa na ishki ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio maana akaandika hichi kitabu cha Barzanji na vingine katika sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na maisha yake. Yahudi kamuuliza Sayyidina Abi Bakr, nisifie tabia za Mtume Muhammad. Hakumwambia kuwa nataka kuingia katika Uislamu. Sayyidina Abi Bakr akamwambia siwezi, lakini nenda kwa mwenzangu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Huyu Umar huyu baadaye ndiye aliyeshika madaraka baada ya kufa huyu Abu Bakr. Kwa hiyo Mtume, Abu Bakr, Umar. Wakati huo Umar ni waziri wa Abu Bakr. Alivyoendewa Umar na yule Yahudi, bwana, nimekuja nisifie maadili ya Muhammad. Umar naye akasema siwezi, nenda kwa Ali. Naomba tieni mstari hapa, pana Sayyidina Uthman Dhinnurain anaachwa, nenda kwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam wa karrama Allahu wajha radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Yahudi akenda kwa Ali akamuuliza, ya Ali, nimekuja unisifie, uniambie tabia za Muhammad. Ali kwa upande wake akamwambia, basi kabla sijakujibu nikuulize wewe, niambie neema za dunia, nisifie neema za dunia. Yahudi akasema, neema za dunia ni nyingi sana, siwezi kukusifia, siwezi hata kidogo. Yani hiyo kazi sio mchezo, hiyo sio mchezo. Sayyidina Ali akamwambia, hiyo kazi inayokushinda Mungu amesema, akasemaje? Qul mata'u dunya qalil, neema za dunia ni chache sana. Kwenye Qur'ani huku iko aya hiyo inayosema hivi, neema za dunia ni chache sana, na wewe unanambia nikusifie Muhammad, wewe umeshindwa kuzisifia neema zilizosifiwa kwa ni chache, na huku Mungu anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Huku unakotaka nikusifie wewe, nikubainie wewe, Mungu anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Ikiwa umeshindwa hizo ndogo, mimi unanambia nikutajie kubwa, inawezekana? Haiwezekani. Haiwezekani kumsifu Mtume Muhammad mukafikia theluthi au ushru mi'shar toka til na mpaka kitasimama kiyama, hatutoweza kuifikia na kuifikia robo ya wa innaka la ala khuluqin adhim. Haiwezi kufikiwa. Kwa sababu hiyo yule Yahudi akaslimu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kumbe alitaka kuslimu na alidhania kwamba huyu Muhammad tabia zake zinamalizika, zinaweza kueleweka zote, maadili mema, lakini akabainikiwa kuwa haiwezekani. Mahallu shahid sio hapo tu, pale Sayyidina Ali, Sayyidina Umar aliposema, alipotupia mpira kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Nyinyi mnaona hapo maana yake nini? Maana yake uhusiano na kuamini. Umar alikuwa akimwamini sana Ali kuliko hata Uthmani kitaaluma, na ndio maana Sayyidina Umar amewahi kusema bi'sal muqamu bi ardhin laysa fiha Abul Hasan, ni vibaya kukaa katika ardhi ambayo hayupo Ali. Hayo ndio maisha ya masahaba, yani kuanzia Abu Bakr kuja Umar kuja Uthman kuja ni Ali. Wakati wa utawala wa Abu Bakr mawaziri wake ni hawa watatu waliopita, na kadhi mkuu alikuwa Ali ibn Abi Talib. Lakini kwa taarifa yenu, Bwana Mtume aliposema kullu nasabin wa sababin munqati'un au kullu sababin wa nasabin munqati'un yawm al-qiyama, Bwana Mtume amesema illa sababi wa nasabi, kila sababu na nasabu siku ya kiyama itakatika. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi, yani hata mtoto sahibatihi manake mtoto, yani si mtoto huyu wa kuzaa, huyu mama yao ni wa sahibatihi. Alafu wabanihi ndio umetajwa wazi wazi hapo. Sasa ukiwa sahiba kile chenyewe, wabanihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. Kwa hiyo sababu na nasabu zina katika, isipokuwa sababu na nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam haikatiki. Na ndio maana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu hakukubali kufa ila alikwenda kuposa binti mdogo wa Sayyidina Ali, anaitwa Ummu Kulthum. Kaenda kuposa, kamwambia wazi wazi, na bwana nipe huyu Kulthum. Ali anamwambia mbona kidogo kidogo, asema hata nipe hicho hicho nitakioa, alafu na kideposit taka tasubiri. Itabidi watu si wanavuna embe mbichi alafu wanavumbika inakaa, alafu wanakula, inatoka ugwadu nini kila kitu inatoka, utomvu na kuisha, alafu inakuwa inalika, au sio? Waqisa ala dhalik. Mwishowe Sayyidina Ali akakubali, akamwozesha binti mdogo, akakaa mwenyewe anamuona anacheza. Alichotaka Sayyidina Umar ajiunganishe na sababu na nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa Ali ibn Abi Talib, ndio alichotaka. Sasa hivi kwa nyie msiokuwa na kinyongo, mnawagombanisha watu weshakufa, yaani mnataka kutoa maelezo kana kwamba kulikuwa na ugomvi Anid baina ya Umar na Ali, baina ya Abu Bakari na Umar, baina ya Abu Bakari, hakukuwa na ugomvi huo. Anamuolea, alafu mgomvi wake kweli hakuna hilo. Lakini kwa nyie msiokuwa na kinyongo, anafika Abu Bakr Siddiq anaambiwa kafir. Huyu kafiri haambiwi kafir, anaambiwa mpinzani. Bwana Qur'ani, jamani, Qur'ani, tusome Qur'ani na wasome Qur'ani. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Qul man yarzuqukum min as-samai wal ard,
Tuacheni mazungumzo huko, tumwacheni shekhe, tuacheni mazungumzo vijana.
qul man yarzuqukum min as-samai wal ard qul illah wa inna au iyyakum wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dhalalin mubin. Hivi Muhammad au Mungu alikuwa hajui kwamba Muhammad yuko sawa, na Yesu ndo alimleta Muhammad, alafu anamteremshia aya zinazosema wa inna au iyyakum, sisi au nyinyi, la fi dhalalin mubin, la tusaluna amma ajramna, la tusaluna amma ajramna wala mazidi aya mkuhifadhi, la nusalu amma ajramna wala tusaluna amma wala nusal amma tujrimun amma ta'malun. Kwa upande wa Muhammad hamuulizwi nyie wapinzani yale tunayokosea sisi, na wala sisi hatutoulizwa mnayoyafanya nyinyi. Kule upande ule wanayofanya, huku tunayokosea. Muhammad alikuwa anakosea, lakini ni lugha yenye adabu imekuja kwenye Qur'ani ambayo tulikuwa tunatakiwa tuizoe, itulee, tuishi nayo. Mtu anakuja anakata kwamba Abu Bakari ni kafir murtad, anakata mbele yenu tena, Umar ni kafir murtad, Iblisul abalisa. Na mnakosolewa nyinyi Ahlus Sunna wal Jamaa kuambiwa kwamba mnasema kwamba as-sahabatu kulluhum udul, na hali Mungu kawalaumu kadha wa kadha wa kadha. Jamani, ndani ya Qur'ani wamelaumiwa masahaba peke yao. Hivi Mtume hajaambiwa ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka? Lawama si lawama ile. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Kama ikiwa kulaumiwa na Mungu iwe ni kielelezo cha kuwa si muadilifu, atakuwa si muadilifu kwanza ni nani kabla ya masahaba? Si kielelezo wala haimaanishi hivyo, wala hawajui lugha ya Qur'an. Mimi nasema tuachane na eti tuondoshe yani mfundo wa moja kwa moja, hapana. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina ama lilladhina la yu'minuna, hapana. Lazima nongwa iwepo. Na hawa wanaowatukana masahaba wanamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuwatukana masahaba ni kumtukana Mtume, na kumtukana Mtume maana yake kumewatukana Mungu, yani sisi ndio hiyo, kwa sababu man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, na huku Muhammadur Rasulullah Rasulullah, alafu walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم. Hii minhum dhamiri ya kina nani? Mimi na nyie? Hapana, hapo wale kwanza. Hata mkiniambia au La, sijui ninyi mna kawaidi msizozijua mnaziweka mahala ovyo ovyo. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Hapa sio hapo. Hapo ni masahaba mpaka umalizie, kwa sababu minhum maghfiratan wa ajran adhiman. Maghfiratan, au usifikiri kwamba maghfiratan maana yani wanasamehewa wale wamekufa na madhambi, wale hawajafa madhambi wale. Kuna al-asharatu mubasharuna bil janna, wale hawakufa na madhambi wale peponi moja kwa moja. Kwa sababu ya nini? Huyu amesoma laqad radiyallahu anil mu'minina, alafu wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum, kama kabla wajafa radiyallahu wa radu anhu. Haya, wewe na wewe unaweza kupata nafasi hiyo ya kumridhia Mungu. Yaani mvua tu hapa imekataa kunyesha, tumemaliza kila neno, ndio tumeridhika hivyo. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Hao ndo masahaba. Hawa kuwatukana, unautukana Uislamu. Na mtu mwenye kuutukana Uislamu lazima tuwe na kinyongo naye. Diwani, mimi ukisikia na utukana Ukristo lazima uwe na kinyongo na mimi. Yule jongo vipi? Imekuwaje? Hasomi Qur'ani yake? Yani siku ukinisikia mimi nautukana Ukristo lazima uhoji kwamba huyu Muislamu gani? Kwa sababu Qur'ani inasema hivi. Qur'ani inasemaje pale? La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahud. Mayahudi ndio wanaotuchukia sisi. Ashadda an-nasi adawatan lilladhina walladhina ashraku. Sisi tunachukiwa, sisi Waislamu tunachukiwa na Mayahudi na washirikina. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Na utawakuta wako karibu kabisa na mapenzi na Waislamu, wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Wewe ni Mkristo sio Mkristo? Upo katika maulidi hapa haupo? Tutakula ubwabwa sote hakuna. Ile shilingi 5,000 utanipa unipi? Ile shilingi 5,000 nipe. Yaani mimi niwe mpaka nije mpaka hapa 5,000 ukae na wewe. Tano tu. Hizi nyekundu nyekundu. Patika. Diwani kapita. Wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika anna minhum qissisin wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Hawafanyi kiburi. Yule mtoto afanye kiburi, angekuwa na kiburi yule angepata udiwani katika mtaa wa Waislamu tu. Semeni. Mmenyamaza tusemeni. Asingepata. Lakini mnyenyekevu, kaalikwa katika maulidi kaja, pengine sufuri nani mchele mwingi tukaleta yeye. Unaona? Ingawa kwa sababu anatanguliza pasi mbele, lakini ndio hivyo hivyo. Ala, si ndio maana ala sasa tutaka utashinda hivi hivi tu. 2025 inakuja bwana. Udhu wa Ijumaa unachukuliwa Alhamisi. Endelea na udhu chukua shekhe. Kwa hiyo wanaotuchukia sisi ni Mayahudi. Tukimkuta Mkristo anawachukia Waislamu tunamshangaa, huyu Mkristo kweli huyu? Kwa sababu Wakristo sio wametajwa ndani ya Qur'ani yetu. Tukimwona tu anaanzisha chuki, anasema maneno mabaya mabaya dhidi ya Waislamu. Siku moja eti watasimama foleni, watasimama foleni, semaje jamaa mmoja yule wakawe kule semaje? Mnaogopa kumtaja kwa jina? Si haya, uoga mwingi. Jamani, hapa hakututukana yule nani mbunge wakawe yule Gwajima katutukana sana. Jamani, wewe bado Mkristo kweli?
Sisi Waislamu tunawajua Mkristo nani na mpiga debe tu nani. Mkristo ni wewe. Anayewatukana Waislamu si Mkristo. Vile vile ukimsikia Muislamu anawatukana Wakristo, huyo si Muislamu. Huyo mtu tu yupo tu. Kwa nini jamani, tuna dini ya kutukana sisi hapa? Tuna dini ya Kiislamu aliyoleta Mtume Muhammad ya chuki, kuchukia watu. Dhati ya mtu unamchukia. Sisi kama madaktari tunatakiwa tuchukie homa, na homa yenyewe huyo aliyeleta homa naye mbu. Sasa unamchukia mgonjwa kweli? Yaani daktari uko unamchukia mgonjwa, watapona hao? Na wewe bado ni daktari tu. Nikikuchukia wewe, nitapata nafasi ya kukushawishi uje katika Uislamu kweli? Nitapata nafasi hiyo? Lakini tukiwa tunazungumza taratibu mimi na wewe na nini na nini, unasikia bana, alafu nitakuuliza timu yako gani unanitajia. Na Mwenyezi Mungu akulinde usiwe timu ya Mayele nani nani. Sitaki madiwani Yanga Yanga sio. Yaani ukiwa huko toka bana. Na kushawishi na mapema. Ninayo nafasi ya kukushawishi uingie katika dini kwa sababu nikusogelee tuwe karibu. Unasikia? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam limepitishwa jeneza la Yahudi, huyo anayetuchukia. Masahaba, Mtume akainuka. Masahaba wakamuuliza, unataka chochote? Ndio kicho. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, innaha janazatu Yahudi, lile jeneza la Yahudi. Mtume aliuliza, kwani si mtu? Mtume wetu sisi alikuwa anajali utu wa mtu. Mtume wetu alikuwa anajali utu wa mtu. Alaisat nafsan, Mtume alisimama kutoa heshima ya jeneza la mtu anayetuchukia. Qur'ani imetaja anatuchukia, lakini anapitishwa kwa sababu kisha kuisha. Wapinzani wa bwana Mtume, mpinzani mkuu Raisul Munafiqin, alipokuwa anakafa mwanawe kaja kuomba nguo kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azikiwe, iwe ndo sanda. Mtume alitoa hakutoa? Katoa, kamvisha hakumvisha. Alipotaka sasa kwenda kusimama katika kabri yake huko offside. Ndio offside. Sasa ukishakwambia offside na mwenyewe sasa utafanyaje? Haiwezekani mpira umetoka nje alafu unafumua mshuti uingie goli, unataka refa aseme weka kati, kweli itakuja hiyo? Labda kesho. Kwa hiyo huu shekhe ndio Uislamu. Uislamu ni utengamano baina ya watu. Uislamu kuishi pamoja na watu wa dini mbalimbali, kila mmoja aendelee kuishi na katika dini anayoitaka, akishawishika kwa kukutaka tu mimi kuvaa shepu yako ndio imenipendeza, yani kuwa muumini wangu, hiyo kukushawishi. Unaona, na Mwenyezi Mungu akujalie uje. Kumbe wama dhalika ala Allahi biaziz. Lakini sio ile matusi matusi. Na mwingine amtukana Aisha. Jamani, Aisha mke wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi wale wanaotokana mke wa Mtume wake zao, kama tukiamua tu watukane kwa sababu si mafasaha kutukana, watavumilia wale? Au itakuwa ndo ndivyo mpaka utukane mke wa bwana Mtume kweli? Tena kisha kufa, hayupo. Mubarraa kashatakaswa na Mungu. Aliyetakaswa na Mungu, wewe mpaka leo unamtukana kweli? Unaamini Qur'ani wewe? Kusema kweli, tufikie mahala uondoke ule uoga. Uoga wenyewe sababu yake ni kwamba yani sisi tuna vikundi vya maulidi, tunataka mchango wa mchele na nani, unataka pishori, na wale jamaa hela wanayo.
Unaona hivyo? Sasa unaona mimi hapa anakwenda mtu maulidi haya, kwani maulidi nani lazima mpunga kule Tandika? Hamjawahi kuhudhuria maulidi kule bila ubwabwa? Kwani mimi siwajui wale? Nawajua, lakini nina ushahidi kwamba vitabu mimi wameniletea wenyewe vinavyothibitisha kwamba wananithibitishia mimi eti mie kwamba masahaba si waadilifu. Wameniletea wenyewe, hawezi kukataa, ninavyo. Alafu mimi naujua ule ushia kuliko wa hawa, hawaniwezi, hawaniwezi, hawaniwezi. Lakini hatutaki fujo, hatutaki fujo, tunataka tengamano, tuishi kwa salama na amani katika nchi yetu. Lakini wallahi ni haramu, haramu, haramu. Yani mimi nasema haramu kuweka maulidi ubaba wenyewe utoke kule. Hapa ni haramu. Yani mimi nasema haramu kwa sababu wao hawakusudii sasa wema. Hata Mziwanda ikiwa una jambo wasije kuchukua itakuwa haramu kwako. Huyu sunni na mimi sunni, lakini ikiwa kuna jambo hilo siendi kuchukua. Hii tabia yenu ya kuwa hamna kinyongo, wallahi ninakushangaa yenu. Lazima muwe na kinyongo na ghira kwa ajili ya dini yenu. Isitukanwe, isitukanwe, kwa sababu wengine hawakusudii vyema, hawana wema. Mimi nahitimisha hii shughuli kwa sababu kazi yangu nimehitimisha, ndio majumuisho haya. Nasema hivi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea dini kwa ajili ya maisha ya kawaida na kwa ajili ya akhera kesho, na tutaki tutukane. Alisema, atadruna manil muflisu fina, jamani, mnajua nani aliyefilisika katika sisi? Masahaba walisema aliyefilisika katika sisi hana hela, lakini Mtume akasema aliyefilisika katika sisi ni yule kamtukana huyu, kamshutumu huyu, huyu, unaona hivyo, kapiga huyu, huyu ndo aliyefilisika. Ndio maneno ya Mtume. Masahaba walisema aliyefilisika mtu aliyeishiwa hela, lakini Mtume akamwambia aliyefilisika sio mitusi mitusi. Sasa ukimtukana Bi Aisha wewe umefilisika au muflis muflas murakkab? Ukiwatukana masahaba umefilisikaje tena? Si ndembe ndembe kabisa. Uje siku ya Kiyama kasimama Aisha anakudai, utampa nini? Kwa swala gani? Tusitukanane, tusitukanane kama fani tu ya kutukana tu. Humu ndani ya Qur'ani vimo hai zanimi kumbe tena ile zanimi mitusi utulin baada dhalika zanim. Sasa mimi namna ya kuipindua, kuigeuza, kuipeleka kule naijua. Mpate tusitukanane, tusitukaniane rumuzi zetu ambazo ndio akida yetu. Tusitukane, tuishi vizuri hivi. Mtaa huu mwaka miaka 5, 6, 10 anakaa Mkristo, unaona hivi, alafu naye vile anapigwa mabega, piga bega, anakaa pembeni, anakaa Muislamu, tunapokezana. Ndio utamaduni wetu. Maana sio kwamba kaa siku zote hapa, iko siku anatokea kijana mwingine na yeye anywe chai kama yeye kunywa wewe na yeye joe leo mnagawana posho, wewe posho uchukue wewe peke yako. Haiwezekani. Ndio nani? Likai la yakuna baina dulatan baina al-aghniyai minkum. Iko siku ujue kwamba atatokea Islamu. Sasa siku hiyo leo usianzishe nongwa. Ukasema wao Waislamu, Waislamu. Mbona sasa hivi tunakushangilia? Na hela umenipa mimi nitakusahau.
kabisa. Kwa hiyo mimi nasema tuache woga sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, na tuache ile, yani mtu akisema kama vile kasema Mziwanda, basi mwingine sasa Mziwanda kasema, Mziwanda tena mwingine anasemea kwa pale kama nini wasema sema nini? Mziwanda kasema aungwe mkono kwa sababu kasema hivi, yeye sio BAKWATA, yeye sio BAKWATA, yeye sio BAKWATA, lakini na nyie mna vyama vyenu, si ndio kusema hivyo? Watu wengine hamna vyama vyenu, mmefanya nini? Ndio hoja ya mwisho. Sasa watu huwa wanakata huko wanabakisha ile pale, ili huyu amponze aonekane kule kwa mufti hafai, mchongea huyu kasema sio BAKWATA. Kwani tawili hakuna? Ikiwa inaawiliwa Qur'ani, asiawiliwe maneno ya huyu? Sio BAKWATA katika mtindo huo wenu, ndio takdiruhu. Kwa sababu ni BAKWATA Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, yeye Muislamu si Muislamu? Lakini sasa kuna BAKWATA wengine, kusema kweli hata mimi sikubali. Mimi si mjumbe wa Baraza la Ulama, au katika BAKWATA mwingine wewe mimi sikubali. Wewe sasa kama kasema Mziwanda, nimesema na mimi. TUSITISHANE. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kila Muislamu Tanzania ni BAKWATA, labda ukatae Uislamu wenyewe, kwa sababu haina kadi. Vyama vingine vyote vina kadi, baba na vyama vingine vyote vina kadi, BAKWATA ina kadi. Kwa kila Muislamu yumo, kila Muislamu yumo. Lakini ukitoka mwenyewe toka, lakini yumo Uislamu wenyewe. Hata ukitoka watu vive haka nyosha tu, utaona na wenyewe mkia safari. La ikraha. Sasa itakuwa ikiwa la ikraha fi din, iwe ikraha fi BAKWATA tena hamna. Lakini ukweli lazima tuseme, haiwezekani, haiwezekani. Mimi nasema haiwezekani. Hii mtindo wa kukanithiana haiwezekani. Tuheshimiane. Anaye itikadi anayoitaka na itikadi, yaani wewe kuwa utakavyokuwa, lakini usitukane wenzio. Kuwa utakavyokuwa, lakini usitukane wenzio. Ndio tunataka tusitukanane tu, ili tupate kuishi kwa amani na utulivu na utengamano, tule ubwabwa. Unasikia bwana? Tufanye mambo yetu. Kuna watu hapa wanawake zao walikuwa Wakristo, wakwe zao hivi sasa ni Wakristo. Mimi wakwe zangu Wakristo, mke wangu Muislamu. Sasa nikiwachukia Wakristo hivi ndo nataka salama hapa au nisoge ugali mwenyewe? Na mtoto napata mimi naye hivi, nikiwachukia Wakatoliki kama Wakatoliki, yule mwanangu si wajomba zake wale, yule binti yangu si wajomba zake wale. Kama watu inakuwa hatuna akili. Ndio hivyo hivyo Sayyidina Umar kaoa kwa Sayyidina Ali, Ummu Kulthum hawezi kuikataa hiyo, haikataliki, yani iko wazi katika kila kitabu, mpaka katika maraji ya Mashia yale makubwa, kisa kipo, watakwangua. Na maraji makuu ya Shia, maraji makuu ya Shia wanasema kwamba kumtukana Aisha huo sio Ushia, jambo lingine hilo. Wazi. Nimechukua muda wenu mkubwa sana kwa sababu ya nini? Mbona watu wa madufu wamechukua muda wangu nani? Tumeyumba tu hapa na alafu tukimbilia wapi? Kesho Jumapili. Kesho Jumapili na saa kadha kadha tunakwenda uwanjani. Si ndio kesho? Na wasiwasi gani? Lakini wale umepakuliwa usipoe. Nieleze kwa jambo la mwisho. Kina mama, Changamoto za ndoa, changamoto za kuuana, yani kumekithiri hivi sasa hivi. Umeona katika taarifa ya habari siku moja mfululizo, juzi, jana, leo, yani kwa wiki iliyopita, kina mama wameua watoto wao kwa sababu ya mumewe. Lakini nilichokifuatilia mimi, nimekuta mchakato wa ndoa namna ulivyoanza, na mimi ndo kazi yangu maalum, yani nimespecialize hiyo, kutizama michakato ya ndoa imeanza anzaje, ili tutafute ufumbuzi wa kupunguza talaka. Hiyo ni kazi yangu, nimekabidhiwa na Mufti. Nilichokigundua, ndoa ni jambo la dini. Hawa Waislamu hawa wameacha kuwa ndoa ni jambo la dini, wamechukulia jambo la ada. Juzi Alhamisi nimekaa na watu sita, wanawake watatu na wanaume watatu. Nimewauliza pahala kwa ufundi wangu wa kuuliza, maana mimi lazima nikiuliza lazima niambiwe, nitaambiwa tu, hakuna kunificha. Wamenithibitishia wote, wamechepuka. Mwingine ananiambia mara 14, mwingine ananiambia mara ngapi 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 ngapi, alafu ndio wameoa. Lakini la mwisho nimeuliza, je, waume zenu wanasemaga bismillah? Mama mmoja akasema bismillah. Bwana Mtume anasema kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa abtar, jambo kila la maana halikuanza kwa bismillah, hilo halina baraka. Sasa lile jambo lenyewe lile la ndoa, lile ile ndoa yenyewe ile ni sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Unaona? Na lile pile na yeye ni ibada, inatakiwa liendewe kwa bismillah. Ukiacha kuliendea bila bismillah, ndio mtoto mwingine baadaye anaguswa na shetani, akikua baadaye jina wewe muite jina la Muhammad, anaitwa Panyarodi, kajiita mwenyewe Panyarodi. Hakuna watoto wamejiita Panyarodi hapa? Tumepata tabu sana. Watoto wale sababu yake hiyo siku walioanza kupatikana hamna bismillah, wameguswa na shetani, ndio sababu yake, wala hakuna sababu nyingine, ndio hiyo hiyo. Watu hawakusema bismillah kwa pupa ile. Halafu jamani, si tumeambiwa nyinyi mashehe nyinyi, tumeambiwa ukivaa shati useme bismillahir rahmanir rahim, sio? Ukivaa msuli sema bismillahir rahmanir rahim. Ukiwa unataka kula ubwabwa useme bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu ukiacha kusema bismillahir rahmanir rahim, shaitani anaanza kula yeye na ile protini yote yenyewe anachukua yeye. Ndio maana sisi hapa mipumzi ovyo ovyo, kila neno watu pumzi ovyo ovyo tu. Hatusemi bismillah, protini anachukua yeye, anatuachia mikapi tu. Ubwabwa ukawa haupikiki ukawa kama vile zamani. Yani zamani Dar es Salaam hapa ubwabwa unanukia saa 6:30, ukisikia Kariakoo unanukia. Leo mshasikia kunukia kule, shetani kachukua, hakuna ubwabwa. Ukiwa unakula chakula sema bismillahir rahmanir rahim, ya ghulam kul sami llaha wa kul biyaminika. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume. Ewe kijana, mtaje Mungu na kula kwa mkono wako, alafu kula hapa inampatia, sio mkono maana katika ndani upanda juu kabla ya wazee. Sasa na lile jambo lile jambo ukiliingia bila ya bismillah, anakuwa yule jamaa, unaona hivyo anakuwa. Alafu unaweza ukashtukia kwamba wewe unashangiliwa wewe kwa performance nzuri, kumbe performance ni ya mwenzio. Sijui umenielewa? Usije ukahadaika unashangiliwa na nini na nini na maneno yale yote yale. Jiulize, mimi nilisema bismillah. Ukikumbuka kwamba hukusema bismillah, ujue anayeshangiliwa sio wewe, mwenzio. Jana Lumumba nikakutana na mtu mashaallah na akili huyo mtu. Nilivyowaambia hivyo kaniacha, nimetoka nimekatisha barabara, nimemaliza darasa ile. Alafu akanikimbilia, shekhe, unasema shekhe? Ambia shekhe, ina maana shetani anatukhanithi namna ile vipi? Yaani kumbe mimi najiona wewe, kumbe ni yeye. Kanijia na karatasi na kalamu, niandikie ile sura, mwenyewe kaiita sura. Niandikie ile sura. Nikamwandikia barabarani, bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana Wajannibi shaitana ma razaqtana. Akanambia Sheikh hawezi kukukhanifu shaitani, yani akalipokea ile na akanambia hawezi kukukhanifu shaitani kila siku. Yani wivu umemshika yule bwana. Jana juzi Alhamisi nikamwona, maana yuko serious na wivu umemshika kweli kweli. Nikasema du, bwana hili kama anakufuma huyu. Inatosha basi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu kanambia inatosha, kanionea gere. Asante. Kanionea gere.
Shukran.